Sasa huyu shehe yeye baada ya kudili na Uislamu, baada ya kushughulika kufundisha Uislamu kwa watu wake, yeye anashughulika na habari ya kudhalilisha mitume na manabii. Ndugu waandishi wa habari, naomba nitoe onyo leo, na naomba nitoe onyo kwa ndugu zetu mashehe. Tumekuwa tukiwafuatilia hawa mashehe, tumekuwa tukiwaangalia sana hawa mashehe. Yuko Shehe Shafii ambaye amekuwa anadhalilisha mitume na manabii bila kujua madhara atakayoyapata baadaye. Sasa kupitia hii Kapaka TV ambayo imetoa hii clip hapa, na ziko tatu, ya kwamba inasema Sheikh Shafii aendelea kufunguka juu ya manabii wa uongo, na amemtaja Mwamposa na kumwandika Mwamposa hapa kwenye video yake. Lakini sio jambo hilo tu, Sheikh Shafii aliendelea bado. Sheikh Shafii ametoa klipu nyingine ambayo inasema kwamba Mwamposa atumika na Freemason. Nadhani waandishi wa habari mnaiona klipu hii hapa, inasema Mwamposa atumika na Freemason. Sasa ndugu zangu, sisi kama mitume na manabii, sisi kama wachungaji, walimu na wainjilisti katika nchi yetu ya Tanzania, hawa watumishi wa Mungu, mitume na manabii wakubwa hawa, zamani walikuwa hawana chombo cha kuwatetea. Hivyo kila mtu alikuwa na uwezo wa kudhalilisha nabii, akamdhalilisha mtume vile yeye anataka. Mimi kama mwenyekiti wa baraza la Born Again Charismatic Council of Tanzania, hawa ni wanachama wetu. Hatuwezi kuruhusu shehe yoyote kwenye nchi hii akadhalilisha imani ya Kikristo. Hatuwezi ruhusu. Hatuwezi ruhusu shehe yoyote kwenye nchi hii akatukana mitume, akatukana manabii vile anavyotaka yeye. Ninataka niwaambie waandishi wa habari ya kwamba sasa tunaomba, tumeona kwenye mitandao ya kijamii Mwamposa amekuwa akidhalilishwa, akitukanwa vile vile mtu anataka kufanya. Mwamposa ametengeneza huduma ile kwa gharama kubwa sana. Mwamposa kwenye nchi yetu ni moja kati ya icon za Kikristo. Hatuwezi ruhusu mtumishi kama yule akapata fedheha ya kiwango hiki. Ndugu waandishi wa habari, tunaanza kufanya utaratibu wa kushughulika na vitu vya namna hii.